Uzi mkali umevaa, unatamba mtaani. Ubingwa mara 30, nyota tatu hapa.
Ha, ha, ha. Nyota?
Nyota tatu naziona, 1 2 3 3.
Wewe utakuja kuwa kwa pressure wewe. Nyota? Yaani kama jeshini, huyu anaitwa top manyota kaka. Yanga Hebu angalia jezi ya Golden Leaf.
Hebu niambie ni raha gani kuvaa jezi ya namna hii ya ubingwa mara 30?
Yaani ni jinsi gani kwamba kwanza sasa hivi mimi natembea mpaka na malaika. Unajua malaika huwaga anamfuata mtu msafi. Jezi hii nimevaa ya Golden Leaf. Yaani ninang'aa ya Golden Leaf. Unajua mara kwanza wewe hujaniuliza Golden Leaf ni nini?
Ndio niambie.
Golden Leaf maana yake ni madhahabu matupu mo. Kwa hiyo madhahabu ina maana yanang'aa. Kwa hiyo baba, yaani mimi sasa hivi nikikatiza huko, nikimkuta hata mtoto wa Mudi, hata nikimpiga kwenzi kang, akinipeleka kituo cha polisi akamwambia huyu bingwa wa nchi. Kwanza amevaa jezi ya Golden Leaf. Hebu mwacheni aende.
Bwana wewe.
Yaani sasa hivi sisi tunatamba sisi tu. Mtoto wa Mudi sasa hivi tukimpiga Pepsi, alafu akienda kituo cha polisi, wewe mwache aende.
Unatetea wana jezi yani.
Kwa sababu mimi nikienda kwanza sasa hivi nikienda sasa hivi hata kama sina shilingi, nikienda benki sihitaji barua ya mjumbe, ya mwenyekiti, yani jezi yenyewe tu ni mzamana tosha. Hivi mzamana wa nini wakati jezi yenyewe mabilioni ya pesa, mimi nimevaa mabilioni ya pesa hapa. Wewe umesema mwenyewe nyota tatu. Sasa si jeshini hiyo rafiki yangu?
Sijui zina maana gani hizi na nyota tatu.
Hizi nyota ina maana sisi, yani sisi hata tukifa tuozi, na kama tukifa tunaenda moja kwa moja mbinguni kwenye mbala mwezi na nyota.
Peponi. Peponi huko.
Peponi. Ha, we kaka, sisi hatujawahi kukosea sisi.
Bana, niibie siri, nasikia kwamba paredi la mwaka huu litazidi hadi lile la Argentina lilivyotoa kombe la dunia.
Baba, sasa hivi funika bovu katika misimu mitatu, na hisi tumebebea mkoani Mbeya kwa mwanafiale huko. Tulikuwa tunafanya parade mpaka Putin alikuwa anakuja. Tulikuwa tunaanzia nani pale? Nani pale?
Putin yupi?
Rais wa nani yule? Rais wa Urusi, Putin huyo. Alikuwa anakuja kushuhudia. Yaani sisi waka tunaigeuza nchi kama New York City.
Nani mwana Yanga?
Sasa safari hii nikiangalia msimamo wa ligi, tu mechi ya mwisho tunachezea hapa. Ila sasa katika mechi hiyo kwa sababu Yanga bado hajatangaza kama mechi ya mwisho ya Wajerajera unaweza kaipeleka mkoani ama, lakini kama tutafanyia hapa, kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wote Tanzania, nasikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote itakuwa Benjamin Mkapa. Moja, Mama Samia anakuja kutukabidhi kombe la Golden Leaf, waziri mkuu mtendaji mkuu wa serikali ndani, makamu wa rais Philip Mpango ndani, mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam mwenye yani mkuu wa mkoa ndani, mkuu wa majeshi wa Tanzania jeshi JW ndani, mkuu wa polisi duniani.
Angalia na rais wa FIFA.
Sasa kuna kitu kimoja, ngoja, sasa kuna kitu kimoja namuonea huruma mtoto wa Mudi, kwa sababu sheria ya mwaka 1978 bala 38 kifungu inasema wakati ligi inakwenda kuhitimishwa inatakiwa timu zicheze kwa wakati huu na saa hii. Sasa Yanga yupo Dar es Salaam, mtoto wa Mudi yuko Chamazi. Sasa mimi najiuliza hivi, ndugu yangu wewe, kati anayekwenda kutangaza ubingwa na serikali zima iko pale, na mtu ambaye anaenda kucheza Chamazi hagombeki chochote, kama hata Ndondo Cup ina kombe, warm up wote enda wapi? Kwa hiyo kule unaweza kukuta Chamazi wakaenda peke yao, yani wakawa wametengwa kama wana kufikia. Yani watoto wale mimi nawaonea huruma, sema mimi nitawaombea kwa TFF kwamba sisi tumalize ligi alafu watoto wa Mudi wacheze siku ya pili yake. Maana wakisema wacheze siku hiyo wakati tunakabidhiwa kombe la Golden Leaf, mimi na uhakika mpaka watoto wa Mudi wote wataenda Chamazi, watakuja huku Benjamin Mkapa.